Kiswahili? Subiri, ngoja, mwambie kwa Kilugha.
Ganya.
Haya, Newton mwambie kwa Kilugha. Praise the Lord Jesus. Rachel prayed. Rachel trusted. Rachel waited. Hallelujah. And today, I'm telling you, if you want to see God in your life, you must pray. Tell somebody, pray is a must. Ndio nakumbuka mzee akituambia hapa last akihubiri akasema eti apendi kuvaa kofia hata kama nywele imeisha kidogo hapa. Kwa nini hataki kuvaa kofia? Kwa sababu kila wakati ni maombi. Anatembea akisema asante Mungu, nakushukuru Bwana. Mungu nasema asante kwa sababu umenibariki na kazi. Nasema asante Bwana. Kwa hivyo hawezi vaa kofia. Huyo ni mzee alisema. Praise God. Kwa hivyo wewe kutendewa lazima uombe. Hapo tuko pamoja. Na hii kanisa letu litakuwa ni kanisa la maombi. Jesus aliingia kwa hekalu akapata watu wanauza, wanafanya nini, wanafanya nini kwa hekalu kubadilishana pesa. Yesu akakasirika akasema, my father's house is the father of prayer. Hallelujah. And this house, this peace church, it will be a church of prayer. Hallelujah. Kama umejiandaa, ningependa nikwambie, this house is the house of prayer. Come and pray. And when you pray, God will answer you in Jesus' name. Jambo la pili, trust. Trust ni kuwa na nini? Tumaini. Usipoteze tumaini kwa maisha. Yaani unapoteza tumaini, unakunywa pombe kama wazimu. Unajua kuna watu wamepoteza tumaini, akikutana pombe ni kama maji. Akikutana na matawi, hii mbuzi zinamumunya, hiyo matawi inatoka pale sehemu za mbegu. Hiyo matawi inaitwa namna gani? Ha? Ni miraa, mogoka, nini? Ametafuna mpaka ukimpata ako hivi. Ako jaba.
Tijo moja.
Unapoteza tumaini, unakaa wasiwasi, hata uogi. Unajua ukiwa na wasiwasi hauna tumaini, hata kuoga unajua ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Unaoga nini? Ha? Shati unavaa. Praise God. Yaani umepoteza tumaini. Lakini Rachel hakupoteza tumaini. Hata kama hakuwa na mtoto, alikuwa anangoja Mungu. Ninakwambia siku ya leo usipoteze tumaini kwa jina la Yesu. Mwana Peace, tusipoteze tumaini. Ningependa upige sauti yako useme sitapoteza tumaini. Na sauti sema sitapoteza tumaini.
Sitapoteza tumaini.
Praise the Lord. Hata wakati maadui ni wengi, hata wakati vita ni mingi, hata wakati magonjwa, hata wakati hakuna kazi, hata wakati hakuna pesa, usipoteze tumaini, maana Mungu ako na wewe. Mungu atakuinua, Mungu atakuongoza in Jesus name. Praise the Lord Jesus.
Amen.
Ambia mtu sitapoteza tumaini.
Sitapoteza tumaini.
Ambia mtu sitapoteza tumaini.
Sitapoteza tumaini.
Sasa kama umeambia mtu utapoteza tumaini, sasa ambia jirani yako usipoteze tumaini. Mwambie usipoteze tumaini.
Ongea na wewe mzee, usipoteze tumaini.
Tafadhali nawaomba. Nawaomba tu kama mchungaji. Naitwa Lucas. Nawaomba tu usipoteze tumaini. Yale ambayo unayaombea usipoteze tumaini. Just wait. Amen. And that's number 3. Rachel waited. Anaenda kanisa hekalu kuomba, akangoja, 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 akangoja. And lastly, God came, and the Bible says she became pregnant. Bwana asifiwe. She waited and waited, akangoja, akangoja, na mwisho Mungu akakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimemalizia hapo. Pray, trust, and wait ndio ya mwisho. So number 1, pray. Number 2,
Trust.
Number 3. Sasa tuanze number 1 tukiteremuka. Tunaanza number 1, number 2, number 3.
Trust. Wait.
Amen. Just pray. Bwana asifiwe. Omba, omba, omba. Ukiweza kuomba in the spirit. Omba, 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 omba. Kama mbaya mbaya, omba, omba, omba. Kama mbaya mbaya.
Lord is my shepherd, I shall not be in want. Omba na hiyo neno. Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu katika familia, sitapungukiwa na kitu katika biashara, sitapungukiwa na kitu. Watoto wangu hawatapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu katika jina la Yesu. Bwana ni mchungaji wangu, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Omba, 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 omba in the word. Hallelujah. The Bible says the one to be born will be called Emmanuel. Emmanuel means God with us. So you pray that word. Asante Yesu, wewe ni Emmanuel. Katika maisha yangu wewe ni Emmanuel. Emmanuel inamaanisha Mungu pamoja nasi. Mungu ninajua uko pamoja nasi. Mungu uko pamoja na mimi. Mungu uko pamoja na familia yangu. Mungu uko pamoja nami. Mungu uko pamoja nami. Katika kazini uko pamoja nami. Katika safari uko pamoja nami. Mungu uko pamoja nami. Pray, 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 pray. Hallelujah. Pray the word. Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho ni kuwait, kungoja. Watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya kukata tamaa ama kutokuwa na subira.
So
Subiri, ngoja, ngoja.
wait.
Praise and worship, karibu hapa mbele. Newton, kidogo tu niseme hii. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ananiangalia na ananiona. Wacha sasa niwaambie, tukiwa chini ya hema hii, brothers and sisters, tukiwa chini ya hema hii, mama ya ni Bwana Yesu asifiwe. Mama ya ni wapi? Kuna Pastor Diana na